بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kikao kilichopita tulizungumzia kwa kirefu yale yanayofungamana na bai'atu al-Aqaba Athaaniyah, ahadi ya utiifu, ama leo watu huita kiapo, kama vile wanavyoapishwa wanajeshi wanapoingia katika kazi yao. Lakini hii ni bai'a, kuchukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akija Madina watamnusuru na kumuhifadhi na kumsaidia kwa mali zao na nafsi zao ili aweze kufikisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukataja namna Ansar walivyokuwa na hamasa ya kumpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa amewaahidi wakiitekeleza bai'a kama ile au ahadi kama ile, jaza yao ni pepo, ni janna. Walipomaliza kutoa bai'a masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Tukatufahamu iki kisa cha bai'a tumekisikiza kutoka kwa Ka'b bin Malik kuanzia mwanzo alivyoeleza namna walivyotoa bai'a. Ka'b bin Malik asema, falamma bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulipompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ile ahadi ya kumtii na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, صرخ الشيطان من رأس العقبة بأنفذ صوت سمعته قط. شيطان akapiga ukelele, yarhamkallah, kwa sauti ya juu kabisa, sijawahi kusikia mfano wa ukelele kama huu. Ya ahla aljabajibi waljabajib almanazil, hal lakum fi mudhammamin was-subatu ma'ahu. Akawaita watu wa Mina wale mushrikini kuwa je, mutasimama dhidi ya Mudhammam? Mudhammam walikuwa wakimuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mudhammam, yani anayesimangwa, sababu Muhammad ni yule anayesifiwa. Kwa Makuraish wakawa wamuita Mudhammam, lakini hii ikawa ni kheri kubwa sana. Na leo hata walinganizi wa haki ukiwaona watu wa batil wa kuita kwa jina lisilokuwa lako ni kheri kubwa sana. Kwa nini? Sikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ala ta'jabuna kayfa yasrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'nahum, je, hamustaajabu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavoniepusha mimi na matusi ya Makuraish na laana zao wanazolaani. Yashtumuna mudhammaman, wakitusi wao wasema yule mudhammam kadha wa kadha. Wayalanuna mudhammaman, na wakilani wamlani mtu wamuita mudhammam. Wa ana Muhammad, na mimi ni Muhammad, si mudhammam. Kwa hiyo huo mudhammam mwendo akamtafute wao huko, wanayemlaani na kumtusi mudhammam si mimi, mimi ni Muhammad. Kwa hivyo angalia namna gani Allah anavyomuondolea. Na hivi utaona ndiyo sunna ya Allah katika tarehe. Ukitizama utakuta kuwa wale watu wanaosimama katika haki mara nyingi upagazwa majina, kisha wale watu wa batil wakawa watusi na kuwasimanga na kuwalaani, lakini kwa kuwa wamebadilisha tu lile jina, basi si wao tena, wanaowalaani ni watu wengine, sio hao. Na hili liko wazi. Kwa huyo akasema, je, kuna yule atakayesimama dhidi ya huyu mudhammam Wasubatu ma'ahu, na wale walioacha dini ya babu zao wako pamoja na yeye, washampa bai'a. Manake ili jambo lilimuudhi sana sheitan. Qad ijtama'u ala harbikum, washakusanyika kwa ajili ya kuwapiga nyinyi maQuraish vita. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha azabul aqaba. Azabul aqaba ismu shaytan kana bil aqaba, huu ni shaytan wa aqaba hapa. Hadha ibnu Azyaba, isma' ay adu Allah. Mtume sallam akamwambia, sikiliza wewe adui wa Allah ya shetani, ama wallahi la afraghanna lak, wacha tumalize, nitakuwekea faragha mimi na wewe. Na kikapiga ule ukelele. Ansar walikuwa ni wakweli katika bai'a yao na ahadi waliompa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watamnusuru. Waliposikia ule ukelele, bimaana na Makureish waamke watake kuja kuwavamia. Faqala al-Abbas ibn Ubada ibn Nadla, na tumemtaja radhiyallahu anhu katika wale ansar waliokuja kutoa bai'a. Faqala lirrasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa na yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, in shita, ikiwa wataka sasa hivi sema amri ni yako, lanamilanna ala ahli minan ghadan biasyafin, tutawakata mapanga watu wote hapa, watu wa Mina, wala hatuna wasiwasi sisi watu 80 hivi tutosha, tuna mapanga yetu pale, ikiwa ni vita tupe ruhusa kesho tuwaraukia hao. Ikisi yeye watangazia kwa waje tuvamie sisi tuomba ruhusa yako, ukiwa wataka, sisi tushakupa bai'a sisi, kesho tutawaraukia watu wa Mina kwa mapanga, tuminyane na wao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, lam nu'mar bidhalika, bado tujaamrishwa sisi kuingia katika vita, bado tujaamrishwa kwenda vitani. Walakin irji'u ila rihalikum, nyiregeeni kule mlikoshukia, regeeni. Wakati wengine watu waweza kuona ile hamasa yasaidia, lakini ikawa madhara yake ni makubwa zaidi, sababu walikuwa bado Waislamu katika hali ya nini? Ya dhaifu. Na hii hukumu ni katika kila wakati. Waislamu wakiwa katika hali ya dhaifu, si kujivurumiza katika vita alafu wauawa watu 50,000, kisha wasikia vyombo vya habari vakwambia Palestina wanshinda watu wauawa, watoto kwa wazee na akina mama, watu wauawa kwa sababu ya watu tutahawur waliokuwa nao, wakaenda wakaingia mahali wakaua watu kadhaa, wakitoka sasa mwanza kumiminiwa nyinyi mabomu, risasi, kisha wao wako chini ya vitundu, wengine wako Qatar kule wanajificha, wenzao wauawa huko. Si haya ndio wanaoyafanya watu? Ndio hivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine utawakuta wasema sasa si wakati wa kusema hayo, si wakati wa kusema hayo, lini tuseme? Wengine waende wakafanya hivyo hivyo, sio? Wengine waende wakachokore chokore maadui hawawawezi, kisha wakija mwanze kupiga kelele, ni sisi wenyewe tujitafutia balaa. Alafu ndio mwanze kunyosha vidole kwa wenzao, yule mnafiki, yule mnafiki, wewe uliokwenda kuwatafuta kufar ambao huwawezi ili wawaue Waislamu. Damu ya Waislamu wangapi ya mwagwa bure bure, ya mwagwa tu bila faida bana. Basi yalla watu wauawe, wauawa sio wanaume. Mbona basi nyinyi ambao mmechokora pale msitoe silaha mkawapa badala ya wauawe? Wapeni silaha, wapeni kila mmoja achukuliwe silaha pia, ambie ashika pambana, si utakufa tu mama kana, utarushiwa bomu utakufulia mbali. Hapa pia hizo silaha hamna. Sasa mlikwenda kuchokora nini? Na wengi katika watu leo tuko katika ghafla. Utawakuta watu wazungumza maskani kule, hawaelewi chochote kinachofungamana na mambo ya wakati gani Waislamu watakana waingie vitani, wakati gani watakana wakae na amani, hawajui chochote kuhusu hili. Mtu azungumza tu yeye, aropokwa tu, mtu azungumza tu, na ukizungumza naye azungumza utafikiri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, haelewi chochote kuhusu. Sasa hapa hivi Makureshi walikuwa na mabomu ama walikuwa na bunduki? Ni mapanga sio? Na hao sio na panga zao, ilikuwa hawezi kupambana. Mbona hawazuie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waambie tulieni, wachaneni nao, nyinyi nendeni tu, si wakati wake. Na hivyo hivyo sisi tutakana tujue ni wakati gani twafaa kufanya, wakati gani twafaa kutulia. Na hili la rejea kwa ahlul ilmi, Kwa wana wa vyuoni, watu waregee kwa wana wa vyuoni wao katika huu umma wanaofahamu ahkam zinazofungamana na mambo haya. Ona hawa masahaba hawakusema wenyewe watafanya, warejea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wasemaje? Ukitupa ruhusa sisi tuko tayari. La, rudini, bado hatujaamrishwa kufanya hivyo. Faraja'u ila rihalihim wanamu hatta asbahu, jamaa wakarudi katika sehemu ya mashukio yao wakalala mpaka asubuhi. ولما قرع هذا الخبر آذان قريش وقعت فيهم ضجة أثارت القلاقل والأحزان. Hizi habari zilipofika kwa masikio ya Makuraish, kukatoka fujo kubwa sana baina yao, wakaingiwa na wasiwasi mkubwa sana na huzuni sana. لأنهم كانوا على معرفة تامة من عواقب مثل هذه البيعة ونتائجها بالنسبة إلى أنفسهم وأموالهم. Kwa sababu Makuraish walikuwa wafahamu ikiwa bai'a hii itatimia baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina, basi wajua mwisho mbaya na natija itakayotokea kwa mali zao na nafsi zao, sababu ndiyo njia yao ya biashara kupitia Madina. Kwa ikiwa hawa watasimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tutafanya biashara zetu vipi? Na njia yetu ni lazima tupitie na kwao. Fama in asbahu hatta tawajjaha wafdun kabirun min zu'ama'i Makkah wa akabiri mujrimiha ila manazil ahli Yathrib fi Mina, ila manazil ahli Yathrib fi Mina. Asubuhi tulipambuka, wakakusanyana wale wakubwa waovu wale wa Makuraish, kina Abu Jahal na Abu Lahab na wengineo, wakaelekea katika sehemu ya walioshukia Ansar, kenda pale. Faqalu ya ma'shar al-Khazraj, tulitaja kuwa Khazraj walikuwa wakusudia watu wa Madina, Aus na Khazraj. Innahu qad balaghana annakum qad ji'tum ila sahibina, innahu qad balaghana annakum qad ji'tum ila sahibina hadha tastakhrijunahu min bayni adhhurina wa tubayi'unahu ala harbina, zimetufikia habari kuwa mmekuja kwa jamaa yetu huyu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mumtoe baina yetu mumpeleke kwenu, kisha mtangaze vita dhidi yetu, mempa bai'a mpigane vita dhidi yetu. Wa innahu wallahi ma min hayyin min al-arab abghadhu ilayna an tanshuba al-harbu bainana wa bainahum minkum, na wallahi hakuna watu ambao hatupendelei sisi kuzuke vita baina ya sisi na wao kama nyinyi, tubakie vile vile. Na wao wajua kwa nini wasema maneno, kwa sababu vikizuka vita baina ya watu wa Madina na Makka, watu wa Makka biashara zao ndio zishakatika, sababu njia yao ni lazima wapitie Madina. Kwa ikawa wana hofu ya hilo. Fambaatha min hunaka min mushrik al-Khazraj yahlifuna billah, kwa sababu wale washirikina katika watu wa Madina walikuwa hawajui hizi habari, wao ndo wakasimama wasema wallahi hili jambo alikuwa ma kana min hadha shay'un wama alimnahu, hili jambo halijatokea wala si hatulijui hili jambo. Hatta innahum ay zu'ama Quraish ataw Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul wakati ule yuko ni mushrik wa wazi, hajatangaza Uislamu akaficha kufru, alikuwa mushrik wa wazi, na yeye alikuwa ni katika waheshimiwa katika watu wa Madina. Wakamjilia yeye, faja'ala yaqulu hadha batilun. Bin Salul akawa yasema hili jambo ni batil, wama kana hadha, wala hili jambo halikutokea. Wama kana qaumi liyaftatu alayya mithla hadha, na watu wangu hawawezi kunitangulia bila ya ushauri wangu katika hili jambo, lazima watarudi kwangu. Lau kuntu biyathriba ma sanaa qaumi hadha hatta yuamiruni, ningelikuwa niko Madina pia wasingeweza kufanya hivi mpaka waje waniombe mimi ruhusa. Yajiona ndio bwana mkubwa, mpaka ombe ruhusa, ikawa kheri. Ama almuslimun, ama waislamu walikuwa pale, fanadhara ba'dhum ila ba'd, jamaa wakawa waangaliana tu. Thumma ladhu bisamt, kila mmoja akala kimya, hawasemi chochote, kimya tu. Falam yatahaddath ahadun minhum binafyin au ithbat, hakuna mtu alisema halikufanyika ama limfanyika. Jamaa wakakaa kimya tu, si washazungumza wenzao tosha.
Wasaddaqa zu'ama'u Quraish almushrikina min Yathrib faraja'u khaibin. Maqureish wakasadikisha yale maneno ya wale washirikina wenzao katika watu wa Madina. Kwa hiyo wakarudi patupu, hawakupata habari zozote. Wanafara an-nas min Mina, baada ya hapo watu wakatoka Mina, kila mmoja arudi kwao. Fataakada Quraish al-khabar, Maqureish wakahakikisha kumbe zile habari ni kweli. Wakachunguza mpaka wakapata zile habari ni kweli. Fawajadu anna al-khabara sahih. Vipi? Allahu a'lam, kwa njia zao walizotumia wakapata zile habari ni kweli. Walbai'atu qad tammat fi'lan, na bai'a imetimia kweli. Fakharaju fi talab alqawm, Maqureish wakatoka kundi kwenda kuwafuata watu wa Madina. Faadraku Sa'd ibn Ubada wal-Mundhir ibn Amr radiyallahu anhuma, njiani wakampata Sa'd ibn Ubada na al-Mundhir ibn Amr, wakilahuma kana naqiban, na wawili wote walichaguliwa katika viongozi waliochagua Mtume sallam, kwa tuseme alichagua watu 12 na hao walikuwepo katika watu wa Madina. فأما المنذر بن عمرو فأعجز القوم واستطاع أن يفر. المنذر رضي الله عنه yeye akawa na mbio sana, Makuraish hawakuweza kumpata, akawakimbia. Wa amma Sa'd ibn Ubada faakhadhuhu, Sa'd ibn Ubada wakamkamata wakaenda naye. Farabatu yadayhi ila unuqihi, wakamfunga mikono yake kwenye shingo yake, mfunga kwa kamba. Thumma aqbalu bihi hatta adkhaluhu Makkah yadribunahu, kisha wakaja naye mpaka Makka wakawa wamtandika wampiga. Wayajdhibunahu bisha'rihi wa kana dha sha'rin kathir, kisha wamvuta manywele, alikuwa na nywele ndefu. Qala Sa'd fawallahi inni la fi aydihim ittala alayya nafarun min Quraish, niko kwao kule wamenishika. Sa'd bin Ubada asema mara likatokea kundi la Makuraish, fihim rajulun wadhi'un abyad, nikamwona mtu mmoja apendeza hivi mweupe, apendeza hivi. Faqultu fi nafsi, nikajiambia nafsi yangu, in yaku inda ahadin min alqaumi khairun, ikiwa kuna mtu katika wao ana khairi kidogo, fa inda hadha, basi ni huyo huyu jamaa, onyesha sura zake ni mtu wa khairi. Falamma dana minni rafa'a yadahu falakamani lakmatan shadida, yule nilomdhania yule akifika ndo kanipiga ngumi, kanipiga. Faqultu fi nafsi, hapo hapo nikajiambia nafsi yangu, la wallahi ma indahum ba'da hadha min khair, ikiwa huyu pia ana khairi basi hakuna khairi kwa watu wote waovu hao. Qala Sa'd fawallahi inni la fi aydihim yashabunani idh awa li rajulun mimman kana ma'ahum, katika hali hiyo waniburuza wanipiga, akatokea bwana mmoja akanihurumia katika wao aliyokuwa na wao. Faqala waihak, yule bwana akamwambia ole wako wewe, ama bainaka wa baina ahadin min Quraish jiwarun wala ahd, hakuna mtu yote katika Makuraish uliwahi kumsaidia wewe, ama kuna ahadi baina yake na yeye kuwa ikitokea jambo lolote akusaidie. Faqala Sa'd bala wallah laqad kuntu ujiru li Jubair ibn Mut'im ibn Adi tujarahu, mimi nilikuwa nikimhami Jubair ibn Mut'im wale wafanyibiashara wake wanaokuja na biashara zake. Wa amna'uhum mimman arada dhulmahum bibiladi, mimi nilikuwa nikiwahami wasidhulumiwe wakipita na Madina. Walil Harith ibn Harb ibn Umayya, na al-Harith ibn Harb ibn Umayya kadhalika. Kuna kitu mkiona kwa majina ya Waarabu wakati ule, majina ya Waarabu wakati ule yalikuwa majina ya ajabu ajabu sana. Mtu aitwa Harb, vita, aitwa Saqr, yani mwewe yule, waitwa Sakhr, yani jiwe. Majina yao magumu magumu hivi yalifanana na tabia zao katika jahilia vile walivyokuwa. Unaona? Na ndio maana ukaona vile walivyokuwa wakiitana ndio walikuwa hivyo. Yani mtoto wa mwana aitwa Harb, wewe utarajia nini kutoka kwake? Nzegere tu, mvita tu, kwa sababu aitwa Harb. Lakini mashaallah, angalia leo majina ya Waarabu, Sayyid fulan, na yeye akawa Sayyid hivyo hivyo. Hawaitwi tena Harb, hawaitwi tena Sakhr, hawaitwi tena majina haya. Sasa watafuta majina ya kulegea legea ndo wapeana wao, ndio wakawa hivyo hivyo.
Lakini wakati ule walikuwa wakiitwa majina, yule mtoto akisikia jina lake lenyewe ajua mimi wa vita, na majina yao yalikuwa hivyo. Na wewe angalia, utasikia majina katika majina ya masahaba, majina yako hivyo. Sayyid, mashallah, Sayyidi, ya Sayyid, ndo ha shakwenda Sayyid, saru abid, nasallallahu alafiyata wassalam. Faqala lahu wayhak fahtif bismi ar-rajulain, ita majina yao jamaa, waambie fulani, leo ninapatwa mimi, niokoe sasa, waite. Na Waarabu walikuwa na tabia, mtu akimuita kwa jina lake hawezi kukubali adhulumiwe hata siku moja, sababu itakuwa ni ihana kwake yeye, ni udhalilifu kwake yeye. Wadhkur ma bainaka wa bainu, kisha utaje, mwakumbuka jamaa mimi niliwafanyia hivi na hivi. Qala fafa'altu, na mimi nikafanyia hivyo hivyo. Wa kharaja dhalika ar-rajulu ilayhima, yule bwana yeye akatoka kaenda kwa wale watu wawili niliowaita kwa majina yao. Fawajadahuma fil masjid 'inda al-Ka'ba, kapata kumsikitini kwenye al-Kaaba pale. Faqala lahuma inna rajulan min al-Khazraj al-an yudrabu bil abtah yahtifu bikuma, kuna mtu kule yuwapigwa bwana, yuita majina yenu nyinyi wawili. Wayadhkuru anna bainahu wa bainakuma jiwar, ataja baina yake yeye na nyinyi kulikuwa na jiwar, alikuwa akihami misafara yenu. Qala man huwa, nani huyo mtu? Qala Sa'd ibn Ubada. Sa'd ibn Ubada amewataja. Qala sadaqa wallah, amesema kweli. In kana la yujiru lana tujarana, alikuwa akituhamia sisi, akiwahami wafanyibiashara wetu. Wayamna'uhum an yudhlamu bibaladihi, akizuia wasidhulumiwe katika nchi yake. Qala fajaa fakhallasa Sa'dan min baini aydihim, wakaja pale wakawazuia wale watu, wakamnasua Saad kutokamana na wale watu wao. Fantalaqa, wakatoka wakaenda zao. Wakana alladhi lakama Sa'dan, yule aliyempiga ngumi Saad alikuwa ni Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr ambaye baadaye alisilimu katika mwaka wa Fathu Makkah kama tutakavyoona insha Allah taala kule mbele. Alikuwa ni khatibu mzuri sana, yani wajua kuzungumza, akizungumza aweza kuwabeba wale watu wanavyotaka. Alikuwa fasihi jiddan. Huyu bwana tutakuja kumzungumza insha Allah wakati tuzungumzia sulhul Hudaybiyah kule mbele. Kwa Makuraish walimtuma katika wale ambao walikuwa kwa niaba ya Makuraish, na vile alivyokuwa fasih Umar wakati wa Fathu Makkah alitaka kumshika kumvunja meno ya chini, yani haya meno ya mbele amvunje. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni fasih, akizungumza ule ulimi wake awe toka ulimi vyasiweze kuzungumza. Sasa waambia huyu aweza kuwatia watu moto huyu dhidi yetu, mimi namvunja meno, kisha nikishamvunja meno ya mbele haya, akitaka kuzungumza atakuwa ule ulimi wake watoka kama balabala vile, kama nyoka, hawezi tena kuzungumza. Umar alikuwa hataki mchezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mwache huyu, ule ulimi wake Allah atakuja kujalia utaunusuru Uislamu. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakartadi waliortadi katika makabila mbalimbali ya Waarabu. Makuraish walikuwa wataka kurtadi kwa sababu wao ndio waliingia wa mwisho katika Uislamu, bado za regarega. Yeye ndio akasimama kuhutubu, ndo akawa sababu ya Makuraish kubakia katika Uislamu. Pia Makuraish bwana, musiwe nyinyi ndio wa mwisho kuingia na nyinyi ndio wa mwanzo kutoka. Kuingia mnaingia wa mwisho, kisha mtaka kutoka wa mwanzo bwana. Ile sharafu yote mmeikosa nyinyi kwa sababu ya kuchelewa kusilimu, kisha leo mtaka kutoka tena. Akatoa maneno mazuri ya kuwapa thabati na wakabakia katika nini? Wakabakia katika Uislamu. Huyo Suhail ibn Amr, tizama ametoka wapi kuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla amekuwa yeye ndiyo amtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana ndo alimpiga ngumi bwana wakati huo, lakini kabla ya kusilimu. Warajulu alladhi awa lahu Abul Bakhtari ibn Hisham, huyu ndo alimuonea huruma, pamoja na kuwa Abul Bakhtari ibn Hisham aliuawa katika vita vya Badr akiwa kafirun mushrik, aliuawa katika shirki. Huku haya yakitokea, habari zikawafikia Ansar kuwa Saad ibn Ubada ameshikwa na Makuraish, wamekwenda naye. Ansar wakapanga, walipomkosa Saad wakapanga an yakurru ilayhi, kuwa waregee waende kule wakapambane na Makuraish mpaka mtu wao muokoe.
Wakiwa waregea hivyo, fa idha huwa qad tala alayhim, mara wamkuta njiani yuaja yuarudi. Farahala alqaumu jami'an ila almadina, wakarejea wote kuelekea wapi? Madina. Kule Madina waliporudi Ansar, kulikuwa na mmoja katika wakubwa waheshimiwa wa Ansar anayejulikana kama Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu. Huyu bwana alikuwa bado amebaki katika shirki. Ikawa watu wake yawatia dhiki sana, ni mtu mheshimiwa, mtu mzima, watu wamheshimu, lakini ambaki katika shirki. Sasa tumfanyeje ili huyu bwana awache ule ushirikina wake? Hasikii, tukimwambia haelewi. Lama raja'a al-ansaru alladhina bay'u Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam laylat al-aqabah athaniya ila al-Madina adhharu al-islam biha. Waliporudi wale waliompa bai'a Mtume sallam, al-bai'a al-aqaba ya pili ile, ikawa sasa ule Uislamu uko wazi Madina, hakuna tena kuficha. Uislamu ukatangazwa wazi katika mji wa Madina. Wada'u ahlihim ilayhi, ikawa kila mmoja walingania watu wake katika Uislamu. Wakana fi qaumihim baqaya min shuyukhin lahum ala dinihim min ash-shirk, ikawa kumebakia bakia watu wazima katika watu wao wamebakia katika shirki. Miongoni mwao minhum Amr ibn al-Jamuh min sadati bani Salamata wa ashrafihim, na huyo alikuwa ni bwana mkubwa mheshimiwa katika kabila la Bani Salima. Wakana ibnuhu Muadh shahida al-Aqaba, mtoto wake Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh ni katika wale walioshuhudia Aqaba kule, Muislamu tayari ashaslimu. Wabaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biha, na yeye alitoa bai'a mtoto wake kule. Wakana Amr qad ittakhadha fi darihi sanaman min khashab, na huyo Amr ibn al-Jamuh alikuwa na sanamu wake amemtengeza wa mbao, tengeza sanamu pale amwabudu, yuqalu lahu Manat, kama kana al-ashrafu yasnaun, wale watu waheshimiwa walikuwa wakifanya hivyo. Falamma aslama fityanu Bani Salima, vijana wadogo katika Bani Salima waliposilimu, miongoni mwao Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ibnuhu Muadh ibn Amr, hao walikuwa tayari washasilimu. Fi fityan minhum mimman aslama wa shahida al-Aqaba, na vijana wengine ambao walisilimu na walishuhudia bai'at al-Aqaba. Kanu yudlijuna bil-layli ala sanami Amr ibn al-Jamuh fayahmilunahu ويطرحونه في بعض حفر بني سلمة وفيها عذر الناس. Hawa vijana wakamwamulia yule mzee usiku akilala kwenye giza, kwenda kumchukua yule sanamu. Kisha kuna shimo ambalo watu hutupa vinyesi vyao pale ndani, yani kila mmoja afanya shughuli zake kule kwake, kama kwenye mapipa kama nini sijui huko, lakini pale ndo panapotupa uchafu. Kisha walichukua ile sanamu walitupa pale ndani ya nini, ya taka zile, uchafu, kinyesi. Munakasan ala ra'sihi, kichwa chini maguu juu, yatupo ile sanamu. Kisha wamwacha aonekane, yani akija mwenyewe atampata pale amejaa kinyesi kwenye kichwa chake. Faidha asbaha Amrun qala wailakum man ada ala ilahina hadhihi al-laila, nani amfanyie uadui Mungu wetu leo usiku? Ole wenu nyinyi, atoa vitisho mzee. Thumma yaghdu yaltamisu, kisha yuenda kumtafuta. Vijana wamwangalia tu, wao ndio walifanya shughuli ile. Hata idha wajadahu ghassalahu wa taharahu wa tayyabahu, akimpata maskini bwana amuosha, amsafisha, amtia manukato, chukua uturi mpaka. Thumma qala lisanam, kisha mwambie yule sanamu wake sasa, ama wallahi law a'lamu man fa'ala bika hadha la ukhziyannahu, lau kama nitamjua mimi anayekufanyia wewe hivi nitamtia kwenye khazaya, atanitambua mimi nani. Fa idha amsa wa nama Amrun adau alayhi, usiku kiingia kilala tu mzee, jamaa waje tena kumchukua ile sanamu. Fafa'alu bihi mithla dhalika, hivyo hivyo walivyomfanya jana wamfanya tena siku ya pili. Fayaghdu fayajiduhu fi mithli ma kana fihi min al-adha, asubuhi akienda mpate yuko pale pale kwenye kinyesi, kichwa kimejaa kinyesi. Fayughassiluhu wa yutahhiruhu wa yutayyibu, aje yumuosha mwenyewe, amsafisha vizuri, amtia manukato.
Thumma yaaduna alayhi idha amsa, ikifika usiku tena, kila siku watoto wamfanyia hivyo, mmoja wao mtoto wake. Fayafaluna bi mithla dhalik, wao hawataki kitu kingine, wataka yeye atie akili kuwa huyu sanamu hawezi kumdhuru wala kumnufaisha. Lakini mzee bado tu, si la usiku yatupa. Falamma aktharu alayhi istakhrajahu min haythu alqawhu yawman, walipozidi kila siku bwana, siku moja akamtoa pale pale alipomtupa akamwokota. Faghassalahu wa tahara wa akamuosha vizuri, akamtairisha, watayabahu, na akamtia manukato. Thumma jaa bisayfihi, kisha akatoa upanga wake akaja nao mpaka pale. Fa'allaqahu alayhi, kisha akamwangika upanga ule akamwangika. Thumma qala lis-sanam, akamwambia yule sanamu, si amini ni Mungu, inni wallahi la a'lamu man yasna'u bika ma ara, wallahi mimi sijui nani anayekufanyia balaa hizi, anayekufanyia hivi sijui nani. Fa in kana fika khairun, ikiwa wewe una khairi wewe, famtani, hili panga nakupa, pigana naye. Akija yule mtu kukuchukua, kate kichwa, kama una khairi basi. Fahadha saifu ma'aka, na kuachia upanga una wewe. Falamma amsa wanama amrun adaw alayhi, ilipofika jioni akalala mzee, jamaa wakaja kumchukua tena, lakini safari zaidi. Fa akhadhu saifa fi unuqihi, wakamchukua ule upanga wake wakautoa kwenye shingo yake. Thumma akhadhu kalban maitan, kisha wakachukua mzoga wa mbwa, mbwa amekufa. Faqaranuhu bihi bihablin, wakamfunga yule sanamu na yule mbwa. Sasa hii zaidi, wakamfunga na yule mbwa. Thumma alqawhu fi bi'rin min abari bani Salima fiha adharu nnas, kisha wakamtupa kwenye kisima katika visima vya Bani Salima, ndani yake kuna kinyesi, wakamtupa ndani. Waghada Amr ibn al-Jamuh falam yajidhu fi makanihi alladhi kana bihi. Amr ibn Jamuh akiamka asubuhi akiangalia, hayuko jamaa yangu, hayuko leo. Fakharaja yatba'uhu hatta wajadahu fi tilka al-bi'ri munakkasan maqrunan bikalbin maitin, akimtafuta mpata pale pale alipotupwa, lakini safari zaidi amfungwa na mbwa, mfu wa mbwa ule, mbwa maiti amefungwa naye. Falamma raahu wa absara sha'nahu, alipomwangalia mambo yakaanza kumbainikia. Wabana lahu sawabu, sasa akaanza kuelewa usawa. Warajaa ilayhi aqluhu, akili yake ikamrudia vizuri. Waalima annaha asnamun la tadhur wala tanfa, akajua huu sanamu kumbe hadhuru wala hanufaishi, na mpapanga kufanya chochote tena. Akati wana mbwa bwana, akatupwa kitwa chini maguu juu bwana, kwenye kisima cha watu wa majengo, kwenye kisima cha mijavi antupwa ndani pale bwana, kwenye kinyesi bwana, hakuweza kujisaidia hata kidogo bwana. Alafu mimi ndakumpelekea shida zangu. Fama in kallamahu man aslama min qaumihi hatta aslama, wale waliosilimu katika jamaa zake ikawa sahali sasa dawa, walipozungumza naye tu, mimi nishasilimu bwana, hapo hapo akasilimu. Wa hasuna islamuhu radiyallahu anhu, uislamu wake ukawa mzuri radiyallahu anhu. Waqala hina istabana lahu ar-rushd, alipobainikiwa na uongofu akasema, huku yadhkuru sanamahu hadha, amkumbuka ile sanamu yake, sanamu wake, wama kana min amrihi, na yale mambo yaliokuwa na yule sanamu. Wayashkuru Allah alladhi anqadhahu mimma kana fihi min al'ama wadh-dhalala, akawa mshukuru sana Allah amemuokoa katika ule upofu aliokuwa nao. Akawa sema mashairi, wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fi qaran, wewe ungelikuwa ni Mungu wewe haiwezekani ungekuwa katikati ya kisima umfungwa na mbwa. Mungu aina gani? Lau kama watu wangelikuwa watia akili namna hii, basi mambo mengi sana ya kishirikina shirikina yangekufa. Lau kama watu wangelikuwa wafikiria hivi. Hivi mtu aweza kwenda kwenye kaburi limejengewa tu, mtu ambaye umuitakidi ni walii, akaenda akamuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba pasi na Allah. Na yeye anikumbusha kile kisa niliwaeleza hapa cha yule kijana anayetaka kuwabainishia watu wake wa mji wake kuwa mnachokifanya mmakosa. Akaenda akaiba mlango wa lile kuba wanaokwenda kumuomba yule maiti, yeye akangoa ule mlango aenda kuuza. Jamaa walivyomfuata Wewe mbona unkwenda kuiba ule mlango? Akasema mimi sikuiba. Nyinyi kwani mwenda kuomba nini kule? Sijui mna mambo yenu mnaomba. Mimi nakwenda kuomba mlango akanipa. Ndio nikaubeba nikaja nao. Si kuna mlango pale nyinyi mwaingia? Mimi yule maiti yule mmekwenda kumuomba mlango, nikamwambia huu mlango wako uona huu na uchukua. Akanambia utukue. Mimi nikaubeba nikaja nao. Sasa nauuza, nyinyi muona wivu nini? Maomba makubwa kuliko mlango nyinyi kila siku, sio? Mimi naomba mlango tu niende nao nikauze mpate kitu. Mna hasira kwa ajili ya mlango? Haiwezekani. Basi kama haiwezekani mlango, itawezekana yeye kuwapa vile mtoto sijui nini, itawezekana? Mbona wapumbavu? Akili zenu ndogo. Mwenda kuomba maiti akufanyie nini? Si kitambo pale hapa Mambrui hapo, mkumbuka yale makaburi yalichomwa, sijui kama walichoma wenyewe, sijui kulitokea moto. Mbona hawakuuzima ule moto? Wakawazuia hao walikuja kuwachomea hapo. Tuseme wankuja watu kuchoma pale mfano. Sijui walifanya vipi, sijui nisikie kitokea moto huko Mambrui kule. Mbona hawakuja, hawakuwazuia wale wenye kuchoma wasichome pale? Watawasaidia nyinyi na nini ikiwa wao wenyewe hawakuweza kujisaidia? Na hii yanikumbusha kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipoyavunja wale masanamu wakamfuata, bal fa'alahu kabiru madha fas'aluhum in kanu yantiqun. Huyu mkubwa wao ndo alifanya balaa zote, yeye ndo aliwapiga shoka wenzake wote, muulizeni kama yazungumza huyu jamaa. Wakajua innakum antum adh-dhalimun, sisi ndio madhalim, sie huyu kijana yuko sawa. Thumma nukisu ala ruusihim, lakini wakageuzwa kichwa chini maguu juu, wakageuka. Nafsi zao zishawaambia kuwa nyinyi ndio wakosi, lakini wakajifanya wageuka sasa. Kwa hivyo lau kama mtu atatumia akili tu ya kuzaliwa, shekhe, wewe waweza kuvaa hirizi bwana, hirizi uzi ukuzuie wewe usipatwe na shari. Uzi jamaa, uzi wa shilingi 20 wenda kununua, kisha utengeze tengeze uvae mkononi ukuhifadhi wewe kutokana na shari. Afala taqilun? Akili iko wapi? Akili huna akili hata kuzaliwa bwana. Na mengi na mengi na mengi. Wewe angalia mtu yuaoa siku ya harusi yake, na hii yafanywa mitaani kuwafanya, ati kabla ya kuingia ndani ya nyumba yachukuliwa kisahani cha chai pale, chapigwa na chini, pa chavunjwa. Nini? Wasema hii itaondoa nuksi. Wewe leta nuksi ama ondoa nuksi wewe? Kuvunjika kisahani ndio kuleta nuksi ama ndio kuondoa nuksi? Kisahani chavunjika bwana. Na wengine huleta nazi, ikapigwa nazi pale, pa nazi yatoka kwenye mnazi, ikusaidie wewe, ikuhifadhi wewe na shari. Mbona nyi wapumbavu hivi? Samahani nawaita hivyo, wapumbavu sana. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Nendeni kaangalie tarjama ya Quran. Man safiha nafsa maana yake nini? Ni aliyejitia nafsi yake katika nini? Katika upumbavu. Kwa hivyo nyinyi wapumbavu. Nazi bwana. Ah, jamani, kila mmoja ana vituko vyake, lakini hamtii akili jamani. Kuwe na akili ya kuzaliwa. Anayedhuru na kunufaisha ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Yeye peke yake ndiye akikugusa na madhara, yeye ndiye anayeweza kuondolea, na akikutakia kheri hakuna anayeweza kuirudisha. Mbora wa viumbe sallallahu alayhi wasallam ambe qul inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi siwamilikini nyinyi madhara wala uongofu, siwezi kumuongoza mtu yoyote mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwingine la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sasa ikiwa huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine Baghali Shah ndo atakuondolea madhara. Yule wa pale Mackinnon Road, ile Baghali Shah, inaitwa Baghali Shah ama inaitwa nani? Baga, ha? Baghali Shah yule ndo aweza kufanyia kitu kweli? Makina pale, eh. Jamaa we, ha? Na mzee onekana ulipitia pitia pale, alhamdulillah, lakini sasa kwisha. Hawasikia Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na kweli si mabaniani, si makhurafi. Hata mabaniani pia pale wenda kutoa sadaka zao na makhurafi. Ndio maana usema mimi, we hujioni wewe, ngoja nitumie lugha ya kueleweka ya kimtaani. We hujioni uko offside wewe. Umesimama hapa kisha baniani uko bavuni mwako. Hujioni kama uko offside wewe? Ushawahi kujaribu ati msikitini waswali adhuhuri kisha baniani aswali ubavuni mwako, yatokea hiyo? Yeye si Muislamu aswali. Lakini pale yuko na wewe pale, yuko ubavuni na wewe uko hapa. Wewe waomba na yeye waomba. Wewe huoni kama uko offside wewe? Hayo lala nayo, ufikirie makini vizuri kabisa, utajua kuwa anayeabudiwa na kuombwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.